Haleluya. Urafiki wetu sisi ni kununuliana maviwalo, manguo. Hallelujah. So if you become my friend, I will dress you up, but you must also dress me up. Si ndio vitu wanawake tunafanya? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unakuwa na rafiki, rafiki yangu una marafiki 400, simu yako imejaa watu 400, hata ukiishiwa umeme una mtu wa kupigia mtu, hebu nirushie ka 10,000 hapo niweke umeme. Hakuna. Futa hizo namba kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akupe marafiki wa faida. Nasema Mungu akupe marafiki wa faida. Mungu akupe watu wanaokufaa. Mungu akupe watu ambao shida yao ni ya kwako na ya kwako ni ya kwao. Mungu akupe watu ambao you will not be stranded because you don't have people. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa pale kwenye kisima kwa miaka 38, Yesu anamtokea anamwambia namna gani, vipi wewe? Anamwambia Yesu, mimi sina mtu. Mungu akusaidie usikose watu. Mama mwenyekiti, Mungu akubariki. God bless you, woman of God. You are so beautiful. Asante. Let's put our hands together for her. Amen. Ni mama mzuri sana. Mzuri, mnyenyekevu, amejaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na mimi pia ni mzuri. I'm also very beautiful. I'm fearful and wonderful made. Bwana asifiwe sana. And I am a daughter of Zion. I am a child of God. And wherever I enter, the presence of God enters there. The power of the Holy Ghost enters there. The power of the Holy Ghost enters there. A positive energy and a positive vibe enters there. Mwambie jirani yako, carry a positive vibe. Mahali popote unapoingia watu wachangamke, watu wasikie kufurahi, watu wasikie uwepo wa Mungu. Usiingie mahali pakawa giza. Bwana asifiwe. Carry a positive vibe. Ukiingia mahali unakuwa na vibe kama lote. Haleluya. Hata mtu aliyekuwa amechoka choka, amesinzia sinzia, anasikia kutiwa nguvu tena. Anasikia kuamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you women, unajua kila mtu ana kitu kinaitwa power center. Samson, power center yake ilikuwa kwenye nywele zake. That's the place where his power center was. Mimi hapa, power center yangu iko kwenye mdomo wangu na sauti yangu na smile yangu. I know that. That is why nikiingia popote and I hold the microphone, hata kama ulikuwa down kiasi gani, you will rise up. Because I know where my power center is. Na kuna wengine mko hapa, your power center is in your hugs, your hands. Once you hold a person like this, that person anafufuka, anainuka. Now you should learn to know where your power center is. Ni wapi Mungu ameficha nguvu zako? Ni wapi Mungu ameficha uzuri wako? And you learn to use that. Power center kwa Samson ilikuwa kwenye nywele zake. Na walipotempa tu na nywele, everything about him went down. My power center is in my mouth and in my voice. Bwana asifiwe. Where is your power center? Where is your power center? We ni kitu gani ukifanya au ni kitu gani ukikishika watu wanasikia kubarikiwa? Wengine it is your hands, your hands. Mtu anaweza akapita hapa akafanya usafi, lakini ukipita wewe ukafanya, there is a difference. Umewahi kuona watu wa namna hiyo? Everybody can do cleaning, lakini huyo akija akifanya cleaning, you will just notice there is a difference. Hallelujah. Kwa kuna wengine power centers zenu ziko kwenye mikono. That's where God has placed your power center. Now you should learn about yourself and you should begin to use your power centers. And you should maximize your power centers. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kongamano letu hili baba lilifungua jana, ni kongamano lenye title Arise and Thresh. Arise and Thresh. Na nataka nikwambie utakutana na Mungu kwenye mkutano huu katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Genesis chapter 18 and verse 1 to 2. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim. Nani akamtokea Ibrahim, watu wa Mungu? Nani akamtokea Ibrahim? Nani akamtokea Ibrahim?
Nataka tuzungumze nani akamtokea Ibrahim? Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa, endelea. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu. Bwana asifiwe. Biblia inasema nani alimtokea Ibrahim? Nani alimtokea Ibrahim? Nani alimtokea Ibrahim? Lakini alipoinua macho yake alimuona nani? Aliona nani? Aliona nani? Nani alimtokea Ibrahim? Nani alimtokea Ibrahim? Lakini alipoinua macho aliona nani? Aha. Kumbe Mungu anapokuja kutembelea maisha yako, wakati mwingine haji yeye, anatuma watu. Praise the Lord. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim katika mialoni ya Mamre. Lakini Ibrahim alipoinua macho hakumuona Bwana, ila aliona kitu gani? Aliona kitu gani? Mara nyingi sana Mungu akitaka kugusa maisha yako atatumia watu. Mungu akitaka kusema na maisha yako atatumia watu. Mungu akitaka kubariki maisha yako atatumia watu. Mungu akitaka kutokea kwenye maisha yako atatumia watu. Na ndiposa lazima ujifunze kuheshimu watu, lazima ujifunze kuishi vizuri na watu, kwa sababu inawezekana huyo mtu unayekutana naye ndio Bwana anakutokea kupitia huyo mtu. Sema amina. Sema amina. Na katika mkutano huu Mungu ametuma mtu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim. Lakini Ibrahim alipoinua macho hakumuona Bwana, aliona watu. Aliona watu. Aliona watu. Learn to honor people. Learn to respect people. Because God uses people. God uses human beings. Baraka zako ziko kwenye mikono ya watu. Neno lako la muujiza liko kwa watu. Mungu anatumia watu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu anaweza kutumia watu wasiofanana na kile unachohitaji. Anaweza kutumia watu wasiofanana na kile unachotarajia. Na ndio maana mtu aliyetumika kumsaidia Naaman akapona ukoma alikuwa house girl. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I want you to come to a place of maturity as a woman, and you learn to honor people, you learn to receive people, and you learn to respect people, because you don't know who God has sent for you. And you don't know what people are carrying for you. Bwana asifiwe sana. Kule Tanzania, Januari, nilipokuwa naomba kwa habari ya huduma ya wanawake ambao Mungu amenipa, Beatrice anafahamu. Roho Mtakatifu akaniambia nataka uanze kufanya mikutano maeneo kwa maeneo. Katika mji wa Dar es Salaam, Roho Mtakatifu akaniambia gawanya mji katika maeneo manne na uanze kufanya ibada kwenye hayo maeneo kuliko kuwakusanya mahali pamoja once every month. Bwana asifiwe sana. And then I was praying, I was asking God how? Kwa sababu ninagawanya Dar es Salaam katika maeneo manne, Kibaha, Kigamboni, Tabata, Tegeta, huku kaskazini. But I don't have people in those areas. God, how am I going to start? Na Roho Mtakatifu akaniambia nianzie eneo linaloitwa Kibaha. Na sijui mtu wala sina mtu Kibaha. Siku moja Jumapili nimetoka kanisani. Baada ya ibada, Apostle akasema twende tukale. Tukaenda kwenye hoteli fulani kule Dar es Salaam. Wakati tumefika pale sasa, kwa sababu baada ya ibada nimekumbatia watu, nimesalimia watu. So I said let me go to the washroom and wash my hands. Nimeingia washroom nikakutana na dada kule washroom. And she was so excited to see me. Ananiambia, Pastor, nimefurahi kuona, nimekuwa nakutafuta kwa muda mrefu, nimetamani kuwa connected na nikamwambia unanitafuta wapi? Mbona nipo? Nipo, I'm here. Pastor, can we take a picture? Nikamwambia in the toilet, no problem, let's take it. Bwana asifiwe. And we took a selfie. Akaniambia, Pastor, can I have your number? Nikamwambia, why not? Chukua namba yangu, mimi sio passcode ya kuingia mbinguni. Chukua kama ni namba unataka, take it. Bwana asifiwe sana. And then tukaachana, nikaenda kula na yeye akaenda na maisha yake. After some time I was still praying. Naambia Mungu, sasa umesema nianzie Kibaha, naanzia wapi? Roho Mtakatifu akaniambia nilikupa mtu. Nikamwambia ulinipa mtu wapi? Akaniambia ulikutana naye washroom. Ah. Mbona yule dada hafanani? Akaniambia yule uliyekutana naye washroom yule. And then I called her. Nikamwambia nataka kuja Kibaha. Akaniambia Pastor, lala usingizi. Yule dada alinikusanyia wanawake 500 in that small town.
Bwana akamtokea Ibrahim. Ibrahim akaona watu. Bwana asifiwe. Learn to respect people. Huyo dada hata ukimuona huwezi ukaelewa kwamba nyuma yake kuna 500 women. You cannot believe it. Bwana akamtokea Ibrahim. Ibrahim akaona watu. Mwambie jirani yako usinidharau. You don't know what I'm carrying. You don't know what I can do. You don't know. Learn to honor me. Respect me. Leo naweza nikawa sina kitu. Leo naweza nikawa sifanani. But who knows tomorrow? Who knows tomorrow? Who knows tomorrow? Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Who knows your tomorrow? Who knows what tomorrow will happen in your life? Who knows how God is going to change your story and to turn your life around? Who knows? Who knows? Who knows? Bwana akamtokea Ibrahim. Ibrahim akaona watu. Watu. God is not going to appear to you as God. He's going to send people. What you will see when God wants to visit your life, you will see new set of people. You will see new set of people. God will begin to connect you to new people. God will begin to connect you to people who are carrying your miracles and your testimonies. As a woman, I want you to come to a place where you learn to honor people. You learn to respect. Just honor people. Hata kama ni mlinzi wa getini, hata kama ni house girl, honor them. Respect them. If you can help them, help them. If you can be nice to them, be nice to them. If there is something you can give to them, just give to them. You don't know what they are carrying. Human beings are portals. Human beings are carriers of God's blessings. Bwana akamtokea Ibrahim. Ibrahim akaona watu. Na nataka tu niseme ya kwamba niko hapa kwa sababu kati ya wale watu ambao Mungu amewatuma kwenye maisha yako, I'm one of them. I'm one of them. And God wants to do something in your life. And so he has sent me to speak a word and to give an instruction that will help you. Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. 2 Timothy chapter 4 and verse 1 to 2. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 2. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaposimama kwenye madhabahu, tunasimama under instruction. Tumetumwa kufanya tunachofanya. We have been given an instruction by God himself to do what we are doing. And the Bible says kwenye Timotheo wa pili 3:16, Timotheo wa pili 3:16, 17, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Every time you get an opportunity to hear the word, nataka ujue kwamba Mungu yuko kazini kukusaidia, kukuonya makosa yako, kukuongoza, kukuadibisha katika haki, ili uweze kukamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza maneno ya Mungu, tunapopata nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu, ama tunapopata nafasi ya kukaa kwenye uwepo wake na kusikia neno, unaweza usianguke, unaweza Sura ya 24 na mstari wa 45. Ni maombi yangu kwamba akili yako ifunguliwe upate kuelewa maandiko. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu kwamba macho yako ya ndani yafunguliwe katika siku hizi chache tutakazokuwa hapa. Mungu akufungue macho upate kuelewa akili, upate kuelewa maandiko na upate kuelewa kile ambacho Tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Theme ya mkutano wetu inatoka kwenye kitabu cha Mika sura ya 4, Mika sura ya 4 na mstari wa 13. Mika sura ya 4 na mstari ule wa 13. Haleluya. Nilipokuwa nikiombea mkutano huu, nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia nataka kuinua jeshi. Nataka kuinua kikosi cha wanawake majasiri. Nataka kuinua kikosi cha wamama ambao wanapokutana na changamoto hawajifichi na kulia, wanainuka na kupambana na hiyo changamoto. Wanapokutana na mlima hawakubali mlima uwazuie. Either wanapita katikati ya mlima au mlima unageuka tambarare, wanavuka wanaenda upande wa pili. Kwa sababu whether the devil likes it or not, lazima utimize kile ambacho Mungu amekuleta duniani kutimiza. Lazima uifanye ile kazi ya Mungu aliyokuleta kuifanya na uikamilishe katika jina la Yesu. Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitimiza kusudi akalala na baba zake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautalala mpaka umemaliza kutimiza kusudi. Kile ambacho Bwana amekuleta kukifanya utakitimiza katika jina la Yesu. Unaweza ukaniambia, Pastor, nitaweza namna gani? Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuyawezi mambo yote kwa sababu the environment is conducive. Hatuyawezi mambo yote kwa sababu we have supportive husbands. Hatuyawezi mambo yote kwa sababu we have supportive bosses. Tunayaweza mambo yote kwa sababu tunaye Kristo anayetutia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati naombea mkutano, Roho Mtakatifu akaniambia, kanitengenezee kikosi, kanitengenezee jeshi, kanitengenezee wanawake wakakamavu, kanitengenezee wanawake imara, kanitengenezee wamama ambao wanaweza kuwa wanalia lakini bado biashara zinaendelea. Wanaweza kuwa wanalia lakini bado ndoa zinaendelea. Wanaweza kuwa wanalia lakini bado watoto wanasoma. Unapeleka mtoto shule, unafuta machozi kwenye gari, lakini bado mtoto anaenda shule. Unahakikisha amemaliza hiyo degree. Hata kama utaenda unapeleka mtoto wako shule huku machozi yanatoka, but you keep doing what is right. You keep doing what you're supposed to do. Biblia inasema msichoke kutenda mema, kwa sababu msipozimia moyo mtavuna. Mavuno yanakujaga kwa ambao hawazimii, ambao hawazimii, ambao hawachoki. Mavuno hayaendi kwa wanaotenda mema, yanaenda kwa ambao hawazimii, hawachoki. Kwa sababu unaweza ukatenda mema alafu ukachoka katikati. Biblia inasema msichoke kutenda mema, kwa sababu msipozimia mtavuna. The condition sio kutenda mema, the condition is kutokuzimia. Kwa sababu kuna vitu vingi sana vinavyotokea vya kutukatisha tamaa. Kuna vitu vingi sana vinavyotokea vya kutuzimisha mioyo. Sisi kama kina mama, being a woman is not easy. Being a wife is not easy. Being a mother is not easy. Sio kitu chepesi kuwa mwanamke. Sio kitu chepesi kuwa mke wa mtu miaka 10, 20, 30. Sio kitu chepesi kubeba jina la mtu. Mimi nabeba jina la Shaboka mwaka wa 11 huu. Sio kitu chepesi. Na haubebi tu jina lake, unabeba na mashetani ya kwao. Unabeba na maroho ya ukoo wake. Mashetani ambayo yanakuwa yanazuia watu wa huo ukoo yanakutafuta na wewe kwa sababu umezalia huo ukoo. Hiyo bloodline inaendelea kupitia tumbo lako. It is not easy. It is not easy. Kuwa mwanamke ni safari ngumu, na ndio maana lazima uwe mwanamke wa imani, kwa sababu vitatokea vitu vingi vya kukatisha tamaa. Vitatokea vitu vingi vya kukutamanisha kuacha. Kuna wakati utatamani kufunga mabegi ukimbie. Kuna wakati unatamani kwenda mbali, na ukiulizwa huko mbali unakotaka kwenda ni wapi, hata wewe upajui, lakini unataka kwenda mbali. It is not easy to be a woman. It is not easy to be a mother. It is not easy to be a wife. It is not easy. Kwa sababu safari yetu sisi kama wamama haiishii tu kwenye kubeba mimba na kuzaa. We are not just physical wombs. We are spiritual wombs as well. Ukizaa tu hujamaliza. Unatakiwa kuzaa na hatima na destiny ya huyo mtoto. Unaizaa wapi? Unaizaa katika maombi. Kuwa mama ni kazi ambayo haina kustaafu.
Kuwa mke ni kazi ambayo haina likizo. Ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Ni kazi yenye maumivu mengi. Ni kazi yenye machozi mengi. Na ni kazi ambayo haina mshahara. Ni kazi ambayo haina mshahara. Sisi tunalipwaga na Mungu. Tunalipwaga na Mungu. Unaingia kwenye familia la watu, unawasaidia, unawakuta wana machangamoto, unasimama hapo kama lango la kiroho, unasimama hapo kama lango la kimwili, unawasaidia, Mungu anaanza kuwapeleka. Halafu wakishapata wanakusahau, wanakutukana, wanakuona takataka. Umeolewa na ndugu yao hana chochote, mmeanza maisha chini, mnalala kwenye godoro. Leo akizipata hawakutaki, wanataka achukue mwingine. Ni safari ngumu, ni safari ya maumivu. Lakini tunafanya kama kwa Bwana. Hatufanyi kwa ajili yao, tunafanya kama kwa Bwana. Na ndio maana lazima uwe mama mwenye nguvu. For you to be able to fulfill your assignment as a mother and as a wife, you need to be very strong. You need to be very strong. Na Mungu akaniambia, kanitengenezee kikosi. Mmeona wakati wanaweka introduction, hata mimi nilikuwa naangalia nasema hivi ni mimi kweli? Ni lini nimefika hapo? Bwana asifiwe sana. Lakini one thing I know about me is that God has made me aggressive the way I am, because God wants me to raise aggressive women as well. Mungu anataka niinue makamanda katika ufalme. Mungu anataka nitengeneze majenerali katika ufalme. Mungu anataka nitengeneze wanawake ambao wakikutana na maji mengi haya watetemeshi. Wanajua tutapita katika maji mengi, tutapita katika moto, lakini havitatugarikisha wala havitatuunguza, kwa sababu msingi wetu imara umejengwa katika neno. Msingi wetu imara umejengwa katika mahusiano yetu na Kristo. Kwa hiyo tukiingia kwenye moto hatuingii peke yetu, tukiingia kwenye maji mengi hatuingii peke yetu. Mungu wetu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, atatushindia, atapita pamoja na sisi na tutatokea upande wa pili. Sema haleluya. Kokote nakozunguka, kazi yangu ni kutia nguvu magoti yaliyolegea, kuinua mikono ya wamama waliochoka, kumwambia mama, amka, inuka, changamka tena. Kazi hii inakuhusu wewe. Usipofanya wewe hakuna mwingine atafanya. Usipoenda wewe hakuna mwingine ataenda. Inuka, maana kazi hii inakuhusu. Kazi hii ni ya kwako na hakuna mama mwingine anaweza kufanya kama wewe. Kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 13, andiko letu la msingi katika kongamano hili. Haleluya. Mika sura ya 4 mstari wa 13. Anasema, inuka upure, e binti Sayuni, kwa maana nitafanya pembe yako kuwa chuma na kwato zako kuwa shaba. Anaposema nitafanya pembe yako kuwa chuma, pembe huwa zinakaa hapa mbele namna hii. Anaposema nitafanya pembe yako kuwa chuma, maana yake ni kwamba you will be able to confront anything that comes your way. Na anaposema nitafanya kwato zako kuwa shaba, maana yake you are going to receive supernatural speed. You are going to receive uwezo wa kutembea na kukimbia na kuendelea mbele regardless of what is happening around you. I pray that will be your portion in the name of Jesus. Anasema inuka upure, e binti Sayuni, kwa maana nitafanya pembe yako kuwa chuma na kwato zako kuwa shaba, nawe utaponda mataifa mengi, na faida yao utaiweka wakfu kwa Bwana, na mali zao kwa Bwana wa dunia yote. Ukisoma kwenye tafsiri ya ERV, tafsiri ya ERV anasema, people of Jerusalem, get up, get up, crush them, crush them. I will make you very strong. It will be as if you have horns of iron and hooves of bronze.
You will beat many people into small pieces. You will beat many people into small pieces. Utapiga watu wengi na kuwavunja vunja vipande vipande. Utapiga wachawi na kuwavunja vunja vipande vipande. Utapiga mizimu ya ukoo na kuivunja vunja vipande vipande. Utapiga wafitini na wasiokutakia mema na kuwavunja vunja vipande vipande. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Wataanguka mbele yako ukiwaona. Watakujia kwa njia moja, utawatawanya kwa njia saba. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na sisi tumezaliwa na Jehova. Anasema inuka, anasema arise, anasema stand up, begin to crush them, begin to beat them, begin to put them under your feet, because that is where they belong. Anasema you will beat many people into small pieces, and you will give their wealth to the Lord, and you will give their treasures to the Lord of all the earth. Bwana asifiwe. Ukisoma ukianzia ule mstari wa 11, hebu rudi mstari wa 11 pale. Anasema many nations have come to fight against you. They say, look, there is Zion. Let's attack her. Who is he who is saying let's attack her? Ni nani anayesema let us attack her? Let us attack her children. Let us attack her marriage. Let us attack her business. Anasema let us attack her. Endelea. They have their plans. But they don't know what the Lord is planning. Mande Bashaya. They have their plans, but they don't know what the Lord is planning. I want to tell you that God is planning. Nasema Mungu anapanga mipango. Kwa ajili yako Mungu anapanga mipango. Kwa ajili ya watoto wako Mungu anapanga mipango. Kwa ajili ya ndoa yako Mungu anapanga mipango. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia 29:11, anasema ninajua mawazo nayowawazia. I know the plans that I have for you. Anasema they don't know what God is planning. And he brought them here. Please, rudisha hilo andiko. He brought them here for a special purpose. They will be what? They will be what? They will be what? They are going to be crushed in the name of Jesus. Nasema whatever that is happening to you, it is going to be crushed. Nasema it is going to be crushed. Kwa hiyo unaona sasa, Mika anaeleza kwamba there are people who are planning to attack us. There are attackers. There are enemies of our lives. Kuna vitu shetani ameviweka ili kutuattack, ili kutuvuruga, ili kutuharibu. Lakini Mika anasema pamoja na kwamba God has a plan, pamoja na kwamba God is fighting on our side, we must also arise and thresh. We must also arise and attack. We must also arise and crush whatever that has come to crush us. Bwana asifiwe sana. Wamama mnaonisikiliza, nataka mfahamu ya kwamba Mungu hakukutuma duniani uje kutembea as a woman. Mungu hakukutuma duniani uje kula good time tu. Bwana asifiwe. Mungu amekutuma ili uje kufanya kazi ya kutimiza kusudi lake. There is a special assignment that God has sent you to do. There is a special mission that God has sent you to accomplish. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Thank you Lord. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Tusome wote kwa pamoja. Aha. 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 Nimekuweka kuwa. Anasema nimekuweka. Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia nimekuweka. Nimekuweka kuwa. Kwa hiyo hauko duniani kwa sababu wewe umetaka kuwepo. Hauko duniani kwa sababu wazazi wako walipendana wakalalana wakakuzaa. Anasema ni mimi Mungu nimekuweka.
Kuwa kwenye hiyo ndoa ni mimi Mungu nimekuweka. Kwenye hiyo familia nimekuweka. Kwenye hiyo ofisi nimekuweka. Anamwambia Yeremia, anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na wewe pia kuna kitu Mungu amekuweka kuwa kwenye familia yako. Kuna kitu Mungu amekuweka kuwa kwenye ndoa yako. Kuna kitu Mungu amekuweka kuwa kwenye kanisa lako. Kuna kitu Mungu amekuweka kuwa katika taifa la Kenya. Anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa. Yeremia, hauko duniani kwa sababu umetaka kuwepo. Hauko duniani kwa sababu wazazi wako wamependana wakaamua kukuzaa. Some of us hatukutakiwa kuzaliwa. Mimi nimezaliwa wakati my mom and my dad were not planning to have me. And in fact, mamangu alipata ujauzito wangu akiwa msichana mdogo wa miaka 16. She was young. Very young. Bado anaishi kwa wazazi. Alikuwa anaishi na shangazi yake ambaye alikuwa mganga wa kienyeji. Na alikuwa anamsaidia saidia pale kupokea wateja na anajua na dawa na vitu vya namna hiyo. Alafu huku na huku babangu akamuona mtaani pale akampenda. Siku moja mama anakatiza katiza, baba akashika akavuta kwenye migomba. The same day mimba yangu ikaingia. She was 16 years. Baba alikuwa kijana mdogo bado anakaa kwa wazazi wake. My dad was around 20. She was young, he was young. Ilikuwa tu ni tamaa za ujanani. Mimba yangu ikaingia hapo. Mama anakuja kujigundua ni mjamzito, anamfuata mwenye ujauzito anasema mimi sikujui. Sijawahi kukuona. Sasa mama kwa sababu alikuwa anakaa na shangazi yake na ni mganga wa kienyeji, alikuwa anajua dawa. Wakaenda akachukua dawa na akanywa to abort the pregnancy. Na akaona damu zimetoka akajua amemaliza. Asijue kwamba some of us you cannot abort us. Oh, raba shanda bakaya. Kuna watu ni vichwa ngumu tangu kwenye matumbo ya mama zetu. Kuna watu ni makamanda tangu ndani ya matumbo ya mama zetu. I decree and declare you are unstoppable. They cannot destroy you. They cannot kill you. They cannot terminate you. Because you are more than a conqueror. Na ushindi wako umeanzia kwenye tumbo la mama yako. Mama akanywa dawa, akaona damu, akajua amemaliza. Asijue kwamba ndani ya tumbo mikono ya Bwana. Ndani ya tumbo, andiko linalosema kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana anavyowazingira wamchao. Jehova alikuwa amenizingira tangu ndani ya tumbo la mama yangu. Kwa zile dawa zinakuja, Jehova anazuia. Zile dawa zinakuja, Jehova anazuia. Zile dawa zinakuja, Jehova anazuia. Kwa hiyo zikaenda zikachubua chubua kwingine, lakini mimi nikawa bado niko mzima. Jehova alinizingira tangu ndani ya tumbo la mama, kwa sababu alijua kuna siku natakiwa kuja utawala. Natakiwa nije nizungumze na mama utawala. Mama baada ya muda akaona tumbo linasogea. Akaona linasogea. Anaenda hospitali, wanamwambia mama miezi 8. Hatuwezi kutoa, hii lazima uzae. Mama yangu akanizaa. Baba bado anakataa. Anasema simjui huyo msichana, sijawahi kumuona. Na nikazaliwa copyright with my dad. Copyright. Watoto wa hivyo wanakuaga copyright na baba zao. Bwana asifiwe sana. The rest is story. My mother is my best friend today. And my father is my best friend today. Nilipofikisha miaka 2 babangu akasema ni mtoto wangu nipe. Akanichukua when I was 2 years. And I started to stay with my dad and my stepmom. And mom is there. Na mamangu hajawahi kuzaa mtoto wa kike mwingine. I'm the only girl among the 8 children that she had. Sasa ningekufa asingewahi kupata mtoto wa kike tena. Kwa sababu after me alikuja akazaa wavulana 7 akitafuta wa kike na hakupata. Na mimi ndio nimemjengea, mimi ndio nimemsomeshea hawa 7 wote. Hallelujah. And my dad today He is my best friend. Kila mahali anakoenda anaambia watu, that's my girl. That's my girl. Mimi hapa ndo babake. Babangu leo akiingia kwenye benki akai kwenye foleni. Akienda hospitali akai foleni. Akiwa anaendesha gari yake anapita barabarani, traffic wakimuona baba yake Pastor Rose. Mungu akubariki baba, anapita. Lakini alinikataa. Oh, hallelujah. Ndio maana nimekuambia huwezi kujua what will happen to your life tomorrow. Amina. Ukipata mimba usitoe. Imetokea ni bahati mbaya, don't abort. Hujui huyo mtoto atakuja kukufaa wapi. Amina. Kwa hiyo sasa wamama tumekuja duniani on a special assignment, on a special mission. Na unaona Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa. Nimekuweka kuwa. Na wewe pia kuna kitu Mungu amekuweka kuwa kwenye familia uliopo, kwenye ndoa uliopo, kwenye jamii uliopo, kuna kitu Mungu amekuweka kuwa. Kuna kusudi Mungu amekuleta kulitimiza. You are not there by accident. You are not there kwa bahati mbaya. Kuna kazi maalum ambayo Mungu amekutuma kufanya. Kuna assignment maalum ambayo Mungu amekutuma kufanya. Bwana asifiwe sana. Na sasa shetani pamoja na mawakala zake, kwa sababu wao ni maadui wa Mungu, hawawezi wakakuachia tu ukatimiza kusudi la kuumbwa kwako kirahisi. They will try to hinder you. They will try to block you. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa sita. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa sita, utaona Biblia inasema pale Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana asifiwe. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi. Tusome mstari wa 5 pamoja. Yes. Yes. Aha, mstari wa 6. Yes. Right. Yes. Okay. Yes. Aha. Aha. Kwa hiyo unaona mamajusi wanamwelezea Herode ya kwamba Yesu amezaliwa na Yesu atakuja. Na unaona anasema wale mamajusi wanamwambia Herode, wanamwambia nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atazaliwa mtawala. Huyu mtawala anakuja kufanya nini watu wa Mungu? Atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Kwa hiyo lile andiko linatuonyesha kusudi la Yesu kuja. Lile andiko linatuonyesha assignment ambayo Yesu alikuja kuifanya. Mamajusi wanasema amekuja kuwachunga. Bwana asifiwe. Amewekwa kuwa mchungaji wa watu wa Israeli. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuja on a special mission. Alikuja on a special assignment. Na tunaona assignment yake inatajwa pale kwenye mstari wa 6. Atakayewachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 13. Twende mstari wa 13. Aha, tusome pamoja. Walipokwisha kwenda zao. Aha. Right. Akasema ondoka mchukue mtoto. Aha. Aha. Yes. Yes. Aha. Kwa hiyo kwenye mstari wa 6 tumeona assignment ambayo Yesu alikuja kuifanya, kuwachunga watu wake. Bwana asifiwe. Na tunaona shetani kupitia wakala wake anaitwa Herode anatafuta kumuua mtoto. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kufanya assignment au amekuja kutimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani hawezi akakuacha ukatimiza tu kirahisi assignment Mungu aliyokutuma kuifanya. Shetani hawezi akakuacha ukatimiza tu kusudi Mungu aliyokutuma kulifanya. Lazima atainua vita.
Lazima atainua upinzani. Lazima atainua viambaza. Lazima atakuinulia kuta. Kama shetani alimuinua Herode kupambana na Yesu, itakuwa we na mimi. Chochote ambacho kimetumwa na Mungu kinakutana na upinzani. Chochote ambacho kina mkono wa Mungu juu yake kinakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama mama unatakiwa kulijua hilo na ujipange kupambana na huo upinzani. Bwana asifiwe. Shetani hawezi akakaa chini anakuangalia wewe ukitimiza tu kusudi la Mungu. Hawezi. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo sura ya 10:16. Mathayo 10:16. Tusome wote pamoja. Ametutuma kama kondoo katikati ya kina nani? Katikati ya kina nani? Kwenye familia ulioolewa kuna mbwa mwitu. Kwenye ofisi unayoenda kufanya kazi kuna mbwa mwitu. Kwenye mji ambao una kazi, kwenye mji ambao una biashara kuna mbwa mwitu. Anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Pamoja na kwamba we ni kondoo, lazima ujue namna ya kuishi, lazima ujue namna ya kusurvive, lazima ujue namna ya kupambana katikati ya hao mbwa mwitu. Na ndio maana anasema kwenye Efeso, silaha za vita vyetu. Silaha za vita vyetu. Manake vita tutaipigana. Popote unapojikuta, nataka ukumbuke kuanzia leo ya kwamba ni uwanja wa mapambano. Popote unapojikuta kuanzia leo, nataka ujue ni ulingo wa mapambano. Kwa sababu wewe kama mwana wa Mungu ni kuhani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, kwa maana sisi ni ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, uzao mteule. Mahali popote unapojikuta wewe ni kuhani. Mahali popote unapojikuta wewe ni uzao mteule. Na ile ofisi uliopo, ile biashara unayofanya, ile ni madhabahu. Ni madhabahu. Ni lango la kiroho. Ni mahali ambapo Mungu anataka kupatumia kukutana na watu wake. Na wewe ndio kuhani Mungu amekuweka hapo. Wewe ndio lango la kiroho ambalo Mungu amekuweka hapo. Na Mungu anataka kupenyeza ajenda yake kupitia wewe. Mungu anataka kupenyeza ajenda yake kupitia maisha yako. Mungu anataka kupenyeza ajenda yake kupitia mwenendo wako. And that is why you should learn kila wakati kukumbuka kwamba wewe ni kondoo, ni sawa, lakini uko katikati ya mbwa mwitu. Wewe ni kondoo, ni sawa, lakini uko katikati ya upinzani usiokuwa wa kawaida, kwa sababu umebeba ajenda ya ufalme, umebeba kusudi la Mungu. Kwa usikae kiasarasara, usikae kijinga, kwa sababu Biblia inasema shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka, anatafuta wa kummeza. Na anapotafuta hatakiwi kukupata wewe, hatakiwi kukukamata wewe. That is why we must arise and crush. We must arise and thresh. Kwa sababu tunaishi kwenye dunia yenye upinzani wa kila aina. Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Anasema kwa hiyo, huyu ni Paulo anawaandikia kanisa la Thesalonike. Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo anawaandikia kanisa la Thesalonike, anawaambia nilitaka kuja kwenu, sio kwamba sikuja kwa sababu sikutaka kuja, nilitaka kuja. Mara ya kwanza nilitaka kuja na mara ya pili nikataka kuja, lakini shetani mwenyewe akatuzuia. Kwa sikuacha kuja kwa sababu nilikosa nauli. Sikuacha kuja kwa sababu nilikosa usafiri. Shetani mwenyewe alisimama kunizuia. Sasa kama shetani alimzuia Paulo aliyekutana na Yesu Dameski, itakuwa wewe Mkamba, Mkikuyu?
Ambaye hujawahi kukutana na Yesu, unamwamini kwa imani. Bwana asifiwe mama. That is why lazima ufunge mkanda na lazima ujifunze kupigana vita vya kiroho, kwa sababu upinzani unaokuandama ni mkubwa. Na ni kwa sababu ya upinzani huu ndio maana katika mkutano huu tunasema arise and thresh. Neno arise ni neno ambalo lina maneno mengine. The other meaning of the word arise is the word stand up. The other meaning of the word arise is the word begin, begin. The other meaning of the word arise is the word appear. Umejificha kwa muda mrefu, it is time to appear. The other meaning of the word arise is the word enter into the picture. The other meaning of the word arise is the word emerge. So when we are saying arise, when we are inviting you to arise, we are telling you to stand up. We are telling you to begin. We are telling you to take action. We are telling you to enter into the picture and begin to do what God has called you to do in the place of warfare. We are telling you to emerge. Umejificha muda mrefu sana. Umekuwa muoga kwa muda mrefu sana. Umeogopa kwa muda mrefu sana. It is time for you to emerge. It is time for you to stand up and begin to fight for what belongs to you. It is time for you to stand up and begin to contend against the powers of darkness and against everything that the enemy is trying to rise against you. Na neno la pili kwenye theme yetu ni neno thresh. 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 The other meaning of the word thresh is to crush. Kuponda, kuvunja vunja. Mama amesema kwenye mkutano huu theme yetu ni arise and thresh. Arise and crush. Arise and begin to fight for what belongs to you. Arise and begin to contend against the demons and against the powers of the kingdom of hell. Arise. Arise and crush because God has given you the power. Arise and crush because God has given you the anointing. Arise and crush because God has given you what it takes. Arise and crush. Arise and crush. Arise and crush. Wamama, kuna kuta za kuvunja. Kuna viambaza vya kuondoa. Kuna vizuizi vya kuvunja vunja. Kuna vita ya kupigana. Lakini huwezi ukaipigana hiyo vita kama bado umekaa chini unajihurumia. Huwezi ukaipigana hiyo vita kama bado umekaa chini unalia. Huwezi ukapigana hizo vita za maisha yako, za ndoa yako, kama bado umekaa chini unalaumu watu. Huwezi ukapigana hizo vita ukashinda kama bado umekaa kwenye vinyongo na visasi. Huwezi. Huwezi ukapigana hizo vita ukashinda kama bado umeshikilia watu moyoni. You need to release them so that you can be light for you to be able to come to a place of fighting. Anasema kwenye Waebrania, kila mzigo unaowazinga utupe chini. Bwana asifiwe sana. God has called us to arise and crush. God has called us to arise and thresh. God has called us to arise and fight. God has not called us to just sit down and cry. God has not just called us to sit down and complain. Every woman must learn to have two sides. Kwenye Biblia kuna mwanamke anaitwa Deborah. The meaning of the name Deborah is the word bee, nyuki. Maana nyingine ya neno Deborah au jina Deborah ni nyuki, bee. Na nyuki ana side mbili. Nyuki anatengeneza asali, lakini nyuki huwa anang'ata. Kila mwanamke lazima uwe na side mbili. Lazima uwe na uwezo wa kutengeneza asali inapohitajika, Lazima uwe na uwezo wa kutoa utamu unapohitajika. With your gentleness and your politeness and your femininity, lazima uwe na uwezo wa kutoa asali. Lakini shetani akiingia kwenye anga zako, shetani akiingia kwenye territory yako, shetani akiingia kwa watoto wako, shetani akiingia kwenye ndoa yako, lazima utoe makucha, lazima uwe na uwezo wa kung'ata. Wamama wengi tumebaki kwenye sweetness side. Tunajua kutengeneza tu asali. We are kind, we are sweet, we are polite, we are gentle. Bwana asifiwe. But you should learn to have two sides. Kuna mama mwingine kwenye Biblia anaitwa Yaeli. Huyu ni mama ambaye alisaidia wana wa Israel kumuua yule adui wa Israel wa miaka 20 alikuwa anaitwa Sisera. Alitesa taifa la Israel for 20 years. Lakini alipokutana na mwanamke ambaye aliarise, that woman crushed him. And how did she crush him? The Bible says, Sisera alipoingia kwenye nyumba ya Yaeli, alikuwa anasikia kiu kwa sababu amekimbia na kupigana vitani. Biblia inasema alipoingia tu kwa Yaeli akaomba maji ya kunywa. Biblia inasema Yaeli hakumpa maji, akampa maziwa. Mwambie jirani yako, you should learn to go extra. Learn to go extra. Ukiombwa maji toa maziwa. Akikuomba kimoja mpe vitatu mpaka aseme mami nimechoka naomba ni rest. Hamjaelewa nilichosema. Learn to go extra. Mama mchungaji akisema tunapiga maombi ya masaa mawili, wewe nenda matatu. Ukiombwa maji toa maziwa. Lakini huyu mama ambaye alitoa maziwa, Biblia inasema baada ya yule jamaa kunywa yale maziwa, akaomba alale, afunikwe na duvet. Mama akamfunika na duvet. That's her sweet side. Baada ya kumfunika na duvet, wakati limelala linacheua yale maziwa, mama akachukua nyundo na msumari, akapiga kichwa, akacrash. Oh, hallelujah. Kila mama lazima uwe na maziwa in one hand, lakini uwe na nyundo in another hand. Kuna wakati wa kutoa maziwa, kuna wakati wa kutoa maneno ya kutia moyo na maneno ya kuencourage na kuwa kind. Kuna wakati wa kutoa maziwa na kuna wakati wa kushika nyundo na kucrush the enemies of your children. Kuna wakati wa kushika nyundo na kucrush the enemies of your marriage. Kuna wakati wa kushika nyundo na kucrush the enemies of your destiny. Usiwe na maziwa tu peke yake. Nyundo. Mkono mmoja ushike maziwa, mkono mwingine unashika nini? Nyundo ni maombi yako. Nyundo ni mifungo yako. Nyundo ni sadaka zako. Hizo ndio nyundo zako kama mama. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati una apply maziwa na kuna wakati strategy za maziwa bwa zinakataa. Lazima uwe na nyundo. Lazima uwe na uwezo wa kucrush. Lazima uwe na uwezo wa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mama unayenisikiliza, you must have two sides. You can be very soft, very gentle, very kind, very beautiful. You produce honey. Lakini wakikugusa mahali ambapo hawatakiwi kukugusa, wakigusa watoto wako mahali hawatakiwi kugusa, you show them another side. You show them another side. You show them another side. You arise and you crush. You arise and put the enemy where he belongs. Na Mungu kwa kujua upinzani na vita tutakazokutana nazo wa mama, ndio maana hakukuumba wewe kama mtu tu wa kawaida. Anasema kwenye Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20. Jeremiah chapter 51 and verse 20. Anasema wewe urungu langu. Soma pale. Anasemaje? Wote tusome kwa pamoja. Aha. Aha. Aha.
Okay, sasa hapo anaposema wewe, nataka uweke mimi, useme mimi. Haya, soma tena pale. Sema mimi ni rungu la Bwana na silaha yake ya vita. Kwa mimi atawavunja vunja mataifa, na kwa mimi ataharibu falme. Haya, sema tena hiyo statement ukijiambia mwenyewe. Aha. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata Mungu anakuangalia kama silaha ya vita na anakuita rungu. Rungu. Rungu kazi yake ni nini? Kuvunja, kubomoa, kuharibu. Ndio maana anasema kwenye Yeremia 1:10, Yeremia 1:10, Jeremiah chapter 1 and verse 10. Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. So God has not placed you in your home, in your family, for you to just be there. Uvae tu vizuri, upake kawanja, upake na lipstick. Mungu amekuweka pale kama silaha ya warfare. Mungu amekuweka pale kama silaha ya vita. And that is why you must arise and thresh. You must arise and crush. Unaporudi nyumbani kwako leo, unaporudi kwenye ndoa yako leo, usirudi tu pale kama mama wa kawaida. Usirudi tu pale kama mwanamke wa kawaida. Rudi kama silaha ya vita ya Bwana. Rudi kama mama aliyetumwa kubomoa na kuharibu na kung'oa kile ambacho sio cha Bwana kwenye ndoa yake, kwenye familia yake. Huu sio wakati wa kulia, huu sio wakati wa kulalamika, huu ni wakati wa kusimama kama silaha ya vita ya Bwana. Huu ni wakati wa kuinuka, huu ni wakati for you to enter into the picture. This is the time for you to begin. This is the time for you to emerge. This is the time for you to arise and begin to walk kama silaha ya vita mkononi mwa Bwana. Ukiingia kwenye nyumba yako, ukiingia kwenye familia yako, ukiingia ofisini kwako, wewe ni jicho la Bwana. Chochote ambacho adui amekiweka pale ambacho sio cha Bwana, wewe kazi yako ni kukivunja, kwa sababu wewe ni jicho la Bwana. Chochote ambacho adui amekiweka ambacho sio cha ufalme wa Mungu, wewe kazi yako ni kukiharibu, kwa sababu wewe ni rungu la Bwana. Popote unapoenda, nenda kama silaha ya vita ya Bwana, nenda kama silaha ya vita ya Bwana, nenda kama rungu la Bwana, nenda kama mtu aliyetumwa kuharibu na kubomoa kile ambacho ni cha adui. Nenda kama mtu aliyetumwa on a special mission kusimamisha ajenda ya ufalme na kuharibu ufalme wa giza. Popote unapoingia, shetani lazima ajue ya kwamba cha kwangu hakitasimama hapa. Popote unapoingia, shetani lazima ajue ya kwamba mipango yangu haitafanikiwa hapa. Popote unapoingia, shetani lazima ajue, sawa sawa na Isaya 7:7, haitakuwa wala haitasimama. Chochote alichopanga, chochote alichoamua, chochote walichojadili, popote unapoingia, lazima shetani aanze kuhaha, lazima shetani aanze kuhangaika, lazima shetani aanze kukimbia, kwa sababu silaha ya vita ya Jehova imeingia hapo. Pokea nguvu, pokea ujasiri wa kusimama kama silaha ya vita. Usiingie kinyonge, usiingie kinyonge. Anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Kwa unaporudi nyumbani, anasema kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 29, anasema na katika watumishi wangu wanaume kwa wanawake nitamimina roho yangu. Kwa hiyo wewe sio tu mama wa kawaida, wewe ni mtumishi wa Mungu. You are a representative of the kingdom of God. You are a representative of God himself. Kwa unapoingia mahali, ingia kwa ujasiri. Na ujasiri wako unautoa katika nini? Unautoa katika neno. Ujasiri wako unakuja kwa sababu gani? Unakuja because you know who you are. Unakuja kwa sababu unajua mamlaka Mungu aliyokupa. Unakuja because you know the authority bestowed upon you. Unakuja because you know the power You. I want to decree and declare in the name of Jesus, you carry the anointing it takes. You carry the power it takes. Wewe ni silaha ya vita ya Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Amekuweka kubomoa, amekuweka kung'oa, amekuweka kuharibu. Ingia kwenye ndoa yako na ujasiri. Ingia kwenye familia yako na ujasiri. Ingia kwenye ofisi yako na ujasiri. Wewe ni rungu la Bwana. Nenda kabomoe bomoe, nenda kavunje vunje, nenda kaharibu kile cha adui kiharibike, kile cha adui kivunjwe vunjwe. Arise and thresh. Wamama tumekaa chini kwa muda mrefu sana. Tumejificha kwa muda mrefu sana. Tumejifinyilia kwa muda mrefu sana. Tumelia kwa muda mrefu sana. It is time to arise. It is time to arise. It is time to arise. It is time to take our places. Nilipoolewa, nilipoingia kwenye familia ya mume wangu, nikagundua huwa hawasomi. Shule, it is a problem. Wakati ananitongoza mimi mara ya kwanza, nilikuwa msichana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, second year, University of Dar es Salaam. Wakati huo yeye alikuwa ameshamaliza form 4 miaka mingi, yuko tu mtaani anafanya shughuli zake. Hakuna shule. Nikaangalia ndugu zake wote, hakuna aliyesoma. Nikaangalia familia yote, hakuna aliyesoma. Wakisoma either hawamalizi, au hata wakimaliza hawapati kazi, au wanaishia tu katikati. Nikaingia pale kama silaha ya vita ya Bwana. Nikasema lazima hiyo roho nitaiharibu kwa jina la Yesu. Nikasema lazima huo upuuzi nitauondoa kwa jina la Yesu. So Shaboka comes ananiambia, wewe msichana, mimi nimekupenda, mimi nataka kuoa. Nikamwambia sawa, lakini huwezi ukanioa na form 4 yako hiyo. Mimi niko university, huwezi ukanioa na form 4 yako hiyo. Tutaongea nini? What are we going to discuss? What are we going to talk? Tukikaa tukiongea, we are not at the same intellectual level. Utanisumbua. Nikamwambia sasa kama unanipenda utarudi shule. Akakubali kwa sababu ananipenda na hataki kunipoteza. Akakubali kurudi shule. Lakini ilikuwa vita ngumu sana. Ada yake ya kwanza ilibidi nimlipie mimi. Na boom yangu, ile allowance tunayopewa university. I paid for his first school fees. Nikamwambia Mungu, hii ni mbegu napanda. Hii shule atasoma na atamaliza. Kwa nini? Kwa sababu kama naingia kwenye ndoa na huyu mtu, mimi nitazaa watoto hapa. I don't want my children to inherit this. Lazima niivunje before my children comes. Kuna vita zingine mama, usipozipigana ukazimaliza, watoto wako watazipigana. Kwa lazima uzicrush mapema, umalizane nazo mapema before your children comes. Akakubali kurudi shule. Mimi nikamaliza chuo kikuu nikapata kazi. Nilikuwa benka mimi. Sasa kwa sababu yuko shule, hawezi kusoma huko anafanya kazi. Shule yake ilikuwa inambana. Kwa hiyo mimi mshahara wangu nilikuwa namgawia nusu, nabaki na nusu ili asome. There is something I want to crush in his life. So I had to pay the price. There is no way you will be able to crush if you don't want to pay the price. Kuna gharama ya kulipa. Na wakati mwingine gharama utakayolipa ni ya machozi. Wakati mwingine gharama utakayolipa ni ya muda wako. Wakati mwingine gharama utakayolipa ni ya maumivu, ni ya pesa yako. But you cannot crush if you're not ready to pay the price. So I paid the price. Akasoma. By the time anakuja kunioa alikuwa amefika kwenye diploma, advanced diploma. Ameanza first degree. Tukaoana. Akaacha ile first degree. Na ukiongea naye wakati mwingine anakuwa kichaa. Anamwambia bwana wewe acha, mimi nishakuwa mtu mzima, mimi vya kusoma soma vya nini? Moyoni nasema I will crush that demon. Utasoma, utasoma. Then we got married. I had my first child, I had my second child, I had my third child. Nilipomaliza kuzaa kitoto cha tatu, nikarudi kazini. Nikamwambia sasa, Let's go back to school. Akaniambia, Rose, ya nini tena? Nikamwambia, let's go back to school. And this time around, nikasema nitaingia naye darasani ili ule utoro na uvivu niweze kupambana nao. Tukaanza kusoma first degree tena, nikafanya another degree. Tukaingia wote darasani, mama mchungaji. Tunabeba mabegi asubuhi, tunaondoka nyumbani wote kama wanafunzi, tunaenda shule. I want to crush something. Wakati mwingine mnaendesha gari, mnaenda shule, mnagombana kwenye gari. But I paid the price. We did our first degree together. We finished it. Wakati tumeenda kugraduate kwenye first degree, tukawaona wale wa masters wana graduate. Nikamwambia rafiki yangu, you don't want that. Every woman has a power of influence. Learn to use your power of influence positively. Nikamwambia, baby, you don't want that one. Akaniambia, I want it. Lakini mwaka tena na nusu darasani. Nikamwambia tujikaze, twende tu. Tukaingia darasani, tukapiga masters. Tulipomaliza, wakati tumeenda kugraduate masters, tukawaona wale wa PhD walivyokuwa wanapigiwa zile tarumbeta, wanashangiliwa, wanakalishwa kwenye ile likiti likubwa, wanavalishwa na ile kofia. Nikamwambia, baby, you don't want that one. You don't want that one. And you know men have ego. They have ego. So you must learn to play with it. Akanambia, I want it, lakini PhD. Nikamwambia, don't worry, me I'm here. Saa nyingine assignment unasaidia kufanya. Tukaenda tukafanya PhD. And that is how I crushed that demon. We graduated last year. Kwa hiyo kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, yeye ndio wa kwanza kumaliza degree, apate na masters, apate na PhD, the first one in 100 years. Kwa hiyo I have crushed that demon that way. And my children are coming up. They are doing so well in school. My firstborn is always number one in class. Always the best. Na tulipoenda kugraduate, akaniambia, mama, na mimi nitafika kwenye PhD. Na kale kapili kanasema, mama, na mimi PhD. Na kale kasichana kanasema, mama, na mimi nitaitwa Dr. Vanessa Shaboka. Lakini ilikuwa lazima nilipe hiyo gharama. Ilikuwa lazima nipambane na hilo pepo. Ilikuwa lazima nipambane kucrush hiyo shetani ilikuwa imekaa hapo. Na wamama, nataka niwaambie, haikuwa rahisi. Kuna wakati tulikuwa hatuelewani, kuna wakati tulikuwa tunagombana, kuna wakati alikuwa anagoma kulipa ada inabidi nilipe, kuna wakati na mimi nilikuwa sina na yeye inabidi apambane. Yaani vurugu zilikuwa nyingi, lakini niliamua kwamba nita crush, niliamua kwamba I will arise. Mambo hayatabadilika usipoinuka, mambo hayatabadilika usipochukua hatua. Ukikaa unalia tu, machozi hayatabadilisha chochote. Arise and do something. Arise and crush. Ukikaa unasema sema tu, unasema, it will not change anything. You must come to a place where you take action and you begin to do what you can, and God will do what you can't. Just do what you can. God will do what you can't. Just take a step. God will take a second step with you. Wale wakoma wanne, Biblia inasema walipochukua hatua za kwenda kwenye kambi ya maadui, Biblia inasema walipochukua tu hatua, Mungu akazifanya hatua zao zikawa nzito kama sauti ya jeshi kubwa. Mungu anasubiri uchukue hatua tu. Mungu anasubiri uanze kufanya kitu tu. Mungu anasubiri uchukue hatua moja ya imani. Mungu anasubiri useme, Mungu, hata kama Don't have everything, hata kama sina pesa, hata kama sina connection, Mungu nitaanza hapa hapa, nitaanza hivi hivi. Biblia inasema anayeangalia upepo hatapanda. Usiangalie upepo, usiangalie mazingira, usiangalie nini unacho na nini huna. Anasema kwenye kitabu cha Zakaria, ni nani anayedharau siku za mambo madogo? Anzia hapo hapo, anza na ulicho nacho. Mungu anamuuliza Musa, anamwambia una kitu gani mkononi mwako? Mungu atatumia ulicho nacho. Mungu ataanza na ulicho nacho. Arise and thresh, arise and crush, arise and begin, arise and fight. Anzia hapo hapo ulipo, anza na ulicho nacho. Usiangalie upepo, usiangalie udogo. Ayayayayaya, sema haleluya. Arise and thresh. Arise. Arise. Begin to do something. No matter how small. Begin to do something. Umekaa chini muda mrefu sana. And it will not change anything. Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vizuri vya imani. My pastor, kwa maneno mengine, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, to be what I am, I have had to fight. I've had to fight. Sikufika hapa nilipofika kwa bahati mbaya. Sikufika hapa. When Paul was talking to Timothy like that, Timotheo alikuwa kijana, Paulo alikuwa mzee wa miaka mingi, na anamwambia Timotheo, wakati wangu wa kufariki umefika. Wakati wangu wa kumiminwa umefika. But I have fought. I have fought. For me to be where I am, I've had to fight. For me to get the name and the fame and the grace I have, I've had to fight. I've had to fight. I've had to fight. Sikulala usingizi vikanifuata. There was a time I had to fight the demons of my generation. I had to fight mapepo ya ukoo. I had to fight mapepo kwenye miji mbalimbali niliyoenda kuhubiri. I have had to fight. I have had to fight. Anamwambia Timotheo, anamwambia nimevipiga vita vizuri vya imani. Alafu anamwambia mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Katika vita zako, as you arise and crush, as you arise and thresh, linda imani, linda imani, linda imani, linda imani. Unaweza kupoteza ndoa, lakini linda imani. Unaweza kupoteza watoto, lakini linda imani. Unaweza kupoteza pesa, lakini linda imani. Unaweza kupoteza hata afya yako, lakini linda imani. Katika vita vya kiroho utakavyopambana, you are going to lose some things, you are going to miss some things, lakini usipoteze imani yako, usipoteze wokovu wako, usipoteze mahusiano yako na Mungu, usipoteze tumaini lako. Paulo anasema nimepigana vita, lakini imani nimeilinda. As you begin to fight your way through, you can lose everything, but don't lose your faith. Usipoteze imani yako mama. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu. But all in all, things will not change if you don't arise and thresh. Things will not change if you don't arise and crush. Kwenye familia tunazoolewa, kila familia ina mashetani yake inapambana nayo. Kuna wengine kama ambavyo nimewaambia, kwenye familia yao hawasomi. Kuna wengine kwenye familia yao pastor hawajengi. Kuna wengine kwenye familia yao nobody rises. Nobody. Wanaishiaga tu hapo. Hapo. Kazi tu hizi zisizo na heshima. Nobody rises. Halafu Mungu amekutumbukiza pale as an instrument and a tool of warfare to crush that and to break that. You must learn to come to a place of knowing how God is looking at you.
Na uamue kwamba you are not going to disappoint God. You are going to be used as a tool and as an instrument. Spiritual warfare is part and parcel of your assignment as a woman. It's part and parcel of your assignment. Arise and thresh. Arise and crush. Don't sit down crying. It won't help. Don't sit down talking. It won't help. Esther alipoletewa zile taarifa za kitu Haman anataka kufanya, the Bible said she arose. She went in the place of prayer for 3 days and she was crushing. She was threshing what that man wanted to do. Na eventually alipata ushindi. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni silaha ya vita ya Bwana. Arise and thresh. Arise and crush. Ni vita gani inaendelea kwenye familia yako? Ni vita gani inaendelea kwenye biashara, kwenye mji, kwenye ndoa, kwenye familia? Usilie na wanaolia. Dare to be different by arising and doing what nobody has done in that family. Be on your feet. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Inua tu mikono yako juu. Ooh, ooh, ooh. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha. You are the Alpha. You are, you are, you are, you are. You are, you are the Alpha. Ukiwa umeinua mikono yako juu kwa Bwana. We give you all, we give you all. Glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are. Mikono yako ikiwa juu kabisa. We give you all. We give you all. We worship you, our Lord. You are worthy. We give you all. We give you all. Oh, oh. Sema Baba kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka sema Baba kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninarejea kwenye nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu kama silaha ya vita mkononi mwa Bwana, kwa jina la Yesu, ninavua kila unyonge, ninavua kila udhaifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninarejea kwenye nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu kama silaha ya vita mkononi mwa Bwana, kwa jina la Yesu. Ninavua kila unyonge, ninavua kila udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninarejea kwenye nafasi yangu, ninavua kila unyonge na udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninarejea kwenye nafasi yangu, ninavua kila unyonge na udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga mikono yako ukiombaomba.
Shekata parakatana na masata rana mazeketere koriana masata yanda ragada basaya mayaka parakatata pasia e koriana mazata paragada bashata ayakata pariana mazaya e koriana mazeketere koriana mahanda rakata parakataya sheketere kotia pariata zaka paragada bazeketere koriana masaya iragada bashanda ragada basia.
Paka parada bashanda pako soto likapaya rekasata bayata rekesete libakaya era baba baba yada. Tembea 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 ukiomba. Shatara bandara bara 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 bara. Elelelele beriara bara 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 bara.
Ninavua kila udhaifu manda ragada basata ikota pariatataya aragada bazekotaya sheketere koriana mandara basika shata paragada bazia.
Vua kila udhaifu, vua kila unyonge. Rudi kwenye nafasi yako, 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 rudi kwenye nafasi yako.
Ninavua, ninavua, ninavua shakata paragada bazata. Ninarudi manda ragada bazeketere koriana masaya. Ninarudi wa nafasi yangu.
Shata bagada bara bara.
Shekete parakataya rekete paragada bazeketea manta ragada bazata shekete parakatariataya aragada bazeketere koriana mata aragada baragada ba eko paragada bazata shakata paragada bazaya rekete paragada bazeketea aragada baya erekete paragada bazata ayaka parakataya I occupy my space.
Udhaifu kuachie, unyonge ukuachie. Come back to your place. Get back to your place. Shata rabanda bara bara bara. Era bada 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 bada. Yakata barakasiata. Ekata labashanda. Rekosoto liabaga. Rakasata bakaya. Ezata tata kapa. Ekapakata barakataya. Lekosoto likapanda.
Areketea shekete katapa iragada bazata.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila mama simama pale ulipo.
Hallelujah.
Kila mama simama, be on your feet.
Hallelujah.
Be on your feet, be on your feet.
Shaparakata rekete parakata.
Every woman be on your feet. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ombi hili tunaloenda kuomba, nataka uombe ukiwa unatembea tembea na ukiwa unapiga mikono yako, unapiga miguu yako.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninasimama kama rungu la Bwana.
Mchana wa leo ninasimama kama lungu la Bwana.
Ninasimama kama silaha ya vita ya Bwana kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye jamii yangu.
Ninasimama kama silaha ya vita ya Bwana kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye jamii yangu.
Na mchana wa leo, chochote cha adui ninavunja vunja, ninavunja vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, chochote cha adui ninavunja vunja, navunja vunja kwa jina la Yesu.
Roho za madeni, roho za magonjwa, roho za uharibifu, kurudi nyuma, kucheleweshwa.
Jina la Yesu. Roho za madeni, roho za magonjwa, roho za uharibifu, kurudi nyuma, kucheleweshwa.
Mchana wa leo ninasimama kama rungu la Bwana, ninavunja, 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 ninabomoa, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninasimama kama rungu la Bwana. Ninavunja, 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 ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa kila haribu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Haya, omba, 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 omba.
Shaparakatapa rekete paragada basekete koriada basata aragada yakata paragada basaya. Ninavunja vunja, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Shaparagada baseketea erekete paragada baya erekete pariana mazata shekete rekerea erekete bazata yande eragada bazata. Ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninaharibu kama rungu la Bwana. Aragada baseketea ekoriana mazeketere koriana paya areketere kota rikata paragada basaya. Chochote cha ibilisi arekete paya sheketere kota rekete arakataya shamananama shanamanama aragadaba ereketea aragadabaya aragadabaya shabaraba shabarabaya shabarabaya aragadaba ereketepaya ayakaparagadaba zekete sheka ekotapaya arakataya aragadaya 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 sheka shekete rekete Fire.
Kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Havitakuwa, havitasimama, havina mamlaka, havina mamlaka. Kila roho, kila nguvu iliyoshikilia utawala kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, ziharibiwe, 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 ziharibiwe by fire, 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 fire. Shataba, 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 shataba.
Shapara. Ereketaya. Shapa. Eraga.
Hey, hey.
Eyakapaya.
Ay, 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 ay.
Shakataya. Reketaya. Reketaya.
Reba, ba, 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 ba.
Shaparakaya. Arakata parakaya. Reketereko. Eragadabayakata parakataya. Sheketerekereko. Mandaragadabasia. Shapariata. Shapariata. Shataparakata. Reketerekete. Reposapaya.
In the name of Jesus.
Ekopa. Hallelujah.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninaifunga familia yangu kwenye madhabahu.
Naifunga familia yangu kwenye madhabahu.
Ninaifunga familia yangu kwenye madhabahu.
Ninaifunga familia yangu kwenye madhabahu.
Ninafunga uzao wangu kwenye madhabahu.
Ninafunga uzao wangu kwenye madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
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 Familia yangu, uzao wangu ninautoa kama sadaka kwenye madhabahu.
Familia yangu, uzao wangu, ninautoa kama sadaka Kwenye madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Taja majina yao. Taja majina yao. Watoe kwenye madhabahu.
Ayakaparaka.
Watoe kwenye madhabahu.
Rekete paragadabashata. Arakata paradadadabaha. Eko paragadabashata mahanta. Rekete paragadabazekete. Iko paragadabazande. Bayekete rekataya. Erekete pariata pai. Mantoria namazata. Ikota pariata taya. Zaka paragadabasaya. Nafunga watoto wangu. Nafunga familia yangu. Arekete reko. Arakata rakata rakataya. Shekete rekotapa. Iko paragada basaya, arrekete rekotaya, aragada bazekete rekotia, errekete, ayaka parakataya, shekete parakataya, arrekete paragada basaya.
Omba baba, omba, omba, omba. Shatala bagada bada bada. Yaga bada gada bagada bada gada ba. Raga bada bagada bada gada ba.
Nafunga watoto wangu kwenye madhabahu, mandaragada ba, shekete rekea, erakataya, arakata paragada basata, shekete paragada ba, ekete rekota, mandaragada bazeketea, erekete paragada bashande, ikoriana mazeketea, arakata paragada bazeketea, ikoriana mazata, mandaragada bazeketea rekoria, arakata paragada basika, shekete rekoramazia, ikoriana manta, ikoriana manta, ikoriana manta, ayakata, ekokokopaya, sheketereke, aragada basa.
Rekesetelikapa. Rekosotolikapa. Ekapazalabashanda. Rekosotoliabakaya. Rekapakatayata. Rekosotolikapaya. Ezatalabashanda. Rekosotoliamanama. In the name of Jesus.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mapenzi yako yatimizwe kwenye familia yangu.
Mapenzi yako yatimizwe kwenye familia yangu.
Yatimizwe kwenye ndoa yangu.
Yatimizwe kwenye ndoa yangu.
Yatimizwe kwenye biashara yangu.
Yatimizwe kwenye biashara yangu.
Ninaita mapenzi yako.
Naita mapenzi yako.
Ninaita makusudi yako.
Ninaita makusudi yako.
Ninaita mapenzi yako.
Ninaita mapenzi yako.
Ninaita makusudi yako.
Ninaita makusudi yako.
Ninanyamazisha mapenzi ya adui.
Nanyamazisha mapenzi ya adui.
Ninanyamazisha makusudi ya adui.
Ninanyamazisha makusudi ya adui.
Ninanyamazisha mapenzi ya adui.
Ninanyamazisha mapenzi.
Kuanzia leo ninaita mapenzi yako.
Kuanzia leo ninaita mapenzi yako.
E Baba, ufalme wako na uje kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
E Baba, ufalme wako na uje kwenye maisha yangu, familia yangu, ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Arekete parakata pa rakata paragada bashaka pariada pa erada da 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 baseko pariatata rekete paragada bazekete de koriata aragada basanda mahande eko parakataya eragada basapaya eko papapaya shekete de kotapaya aragada bazekete de koriada eragada ba aragada ba aragada ba mapenzi yako arekete parakataya shekete koriada basata mando ragada basaya eko pariana mante rekete paragada basaya erekete paria arakata paragada bashande erekete paragada bashaya manda ragada basa mapenzi yako yakatimie Jehova shamandaya ekopa.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hebu Mgeukie dada jirani yako, shikana mikono miwili na dada.
Mandaragadabasaya.
Tafuta dada, shikana naye mikono miwili.
Shekete parakata.
Shikana naye mikono miwili, shikana naye mikono miwili.
Rakata paragadabasaya.
Tafuta dada, mshikane mikono miwili, mikono miwili, mikono miwili.
Hallelujah.
Kila mtu apate rafiki, kila mtu apate dada, kila mtu apate prayer partner.
Hallelujah.
Shikana naye mikono. Utaenda kumwombea na kutangaza ufalme wa Mungu juu ya maisha yake, kuachilia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake.
Mandaragadaba. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Simama kama rungu la Bwana. Piga kila kitu ambacho kimeumiza afya yake, kimeumiza biashara yake, kimeumiza maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mandoragadaba. Shakapa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Anza kushambulia, anza kushambulia, anza kushambulia kwenye maisha ya dada huyo, kwenye maisha ya mama huyo.
Erekete pa. Taka parakata parakata. Rekete paragada bazakete paragada basa.
Ayabarakadabadaba ekabarakasiata lekapakata.
Manda ragada bazeko paragada bashande. Eko paragada bazekete rekoriana.
Nione wamama wakiombeana, nione wakiombeana.
Arekete paragada basa.
Tangaza ufalme wa Bwana kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Erekete reposika. Manda ragada basia. Eko paragada bazekete. Mando ragada basata.
Muombe, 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 muombe.
Shaka paragada ba, erekete parakata pa, mando ragada ba zekete rekoriana manta, erekete paragada ba zekete rekoya, aragada basia, eko parakataya, erekete parakataya, shekete paragada basaya, arakata pariana mante, erekete rekoya, aragada basaya, mayekete reko, aragada bahanderia basika, ikoriana mazatariande, aragada bazekete rekoriana basia, anderiadaba, ekomandea, ekomandea, kazeke parakata, erekete pariata, shekete parakataya, mando ragadabazika, erekete parakata parakatia, aragadabazekete rekotaya, ikota pariataya, shekete paragadabayadaba, eregedededebo, aragadabasande. Shaka paragada bazeketereke, erekete paragada baza.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Hallelujah.
Mashata baraka sita.
Mando ragada baza.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Shana mahanderia.
Wote tukiwa tumefunika macho.
Thank you, Jesus.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Hallelujah.
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Hallelujah.
Wakina mama wote tukiwa tumefunika macho.
Yes, Lord.
Kama ni mama uko hapa, unasema Pastor, vita zimekuwa nyingi sana na ninaishiwa nguvu Pastor.
Andaragadabash.
Ninaishiwa nguvu.
Mandara.
Natamani Mungu anitie nguvu. Natamani kutiwa nguvu mpya. Kimbia hapa mbele. Kimbia kwenye madhabahu, kimbia kwenye madhabahu.
Hallelujah. Shamana. Reka paragada bazeketere koriana nama.
Mashata baraka sita la bashanda. Rakosoto lika pa.
Rekete paragada bazande.
Anasema nitawapa nguvu mpya.
Aragada basande.
Nitawapa nguvu mpya.
Yekete paragada basa.
Nitawapa nguvu mpya.
Shanda mahanderia basika.
Kimbia tu kwenye madhabahu. Kimbia kwenye madhabahu.
Shekata paragada baza.
Mwambie Bwana, nimekuja kuchukua nguvu mpya mchana wa leo.
Thank you, Jesus.
Nimekuja kuchukua nguvu mpya mchana wa leo. Nimekuja kuchukua nguvu mpya mchana wa leo.
Hallelujah.
Ukiweza kusimama simama, ukiweza kupiga magoti piga magoti.
Aranama.
Lakini ukifika mahali hapa, muinulie Bwana sauti yako. Muinulie Bwana sauti yako.
Mandaragadabash.
Mwambie Bwana, nitie nguvu mpya.
Eranana mandaragadabasa.
Help me to arise and thresh. Help me to arise and crush.
Shamanana mandaragadabasandaragadaba.
Nipe nguvu mpya Bwana. Nipe nguvu mpya Jehova.
Era baba basaya.
Nipe nguvu mpya Jehova.
Shamana naragadabazekete koriana.
Inua tu mikono yako kwa Bwana.
Mando ragadabazekete samana hande.
Mlilie Bwana kwa ajili ya nguvu mpya. Mlilie Bwana kwa ajili ya nguvu mpya.
Reba baba samana andaragadabasa.
Mlilie Bwana kwa ajili ya nguvu mpya. Mlilie Bwana kwa ajili ya nguvu mpya.
Eko panama.
Randa baba bashata.
Reko paragadabashaya.
Mlilie Bwana kwa ajili ya nguvu mpya. Mlilie Jehova kwa ajili ya nguvu mpya.
Eragadabasa. Shana mahandariadabazeketereko.
Katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu mpya. Bwana akutie nguvu mpya.
Aragadabazekete. Mando ragadabasa.
Mashata labasaya.
Sheko paragadabazekete.
Bwana akutie nguvu mpya.
Rakata paragadabasa.
Bwana akutie nguvu mpya. Bwana akupe mwanzo mpya.
Eko paragadabazeketereko.
Katika jina la Yesu.
Manda ragadabazia.
Katika jina la Yesu.
Shata paragada.
Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Mandorianama. Eko paragadaba.
Nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Rekete paragadabasia.
Nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Sheketere korianama.
Nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Aragadabasa.
Ninaita nguvu mpya. Ninaita nguvu mpya.
Sheketere kota.
Ninaita nguvu mpya.
Rekete paragadaba.
Ninaita nguvu mpya.
Mandaragadaba zeketere bosaya.
Makosotolia bakaya. Ninaita nguvu mpya.
Eko paragadabasa.
Ninaita nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Mandaragada bahande. Rekete paragadaba zekete.
Naita nguvu mpya. Power of the Holy Ghost.
Shaparagadaba zekete reko.
Power of the Holy Ghost. Naita nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Mandaragadaba. Eko paragadaba zeta.
Naita nguvu mpya.
Shamana naragadaba zeketere bosa.
Naita mwanzo mpya kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Of the Holy Ghost.
Bwana akupe nguvu mpya.
Mandaragada Shamanda ragada bazeketereko Mando ragada basia Shekete paragada baza Eko paragada bazeketereko riana masika Mando ragada baza Shaparagadaba Manderiadaba Koragada basanderiadaba shande Eko paragada basatapa Rekete paragada bazande Manderia kata paragada bashande Eko paragata Aragada basande Eko parianama Rekete parakata Shanteriana masa Eko mandara
Bwana akupe nguvu mpya, nguvu za kupigana, nguvu za kupambania vile ambavyo ni vya kwako. Bwana akupe nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu mpya. Raba baba baba baba. Raba baba baba baba. Eka baraka sita. Bwana akupe nguvu mpya. Bwana akupe nguvu mpya. Bwana akupe nguvu mpya. Naomba huyu dada wote wawili come. Come, niletee wasichana wawili. Makorianda bashaya.
Kota paragada
Endelea tu kuomba pale ulipo, endelea tu kuomba.
Shanda mahande Ika paragada bazata yande Rekete paragada bashanderianama Ikata paragada baza Shamanda ragada Rikata paragada baza Shana mahanderiada baza Rekete paragata Rabashanda ragadaba Eko paragada basi Manda ragada basai Manderiadaba Shaparagada bazekete Rekete parakata Shekete rekoriaganama Irada baba Manda ragada baza Shekete paragadaba Rekete paria Rekata paragada Harakata paragadaba Shekete paragadabasia Eko paragadabasa Manda ragadaba zekete Eko paragadabasia Aragadabasa Manda ragadaba Iko paragadabasia Shekete paragadabasia Manda ragadaba zeketea Eko paragadaba shande Rakata paragadabasa Rekete paragadabasa Koragadaba seketea Rekete paragadabasa Koriana mazata yande Rekete paragada basanderiada basha
Bwana anawatia watu wake nguvu mpya. Bwana anawapa neema. Bwana anawapa neema. Bwana anawapa neema. Inua mikono yako dada. Nasikia Roho Mtakatifu anasema anakupa mwanzo mpya. Anakupa mwanzo mpya. Anakupa mwanzo mpya. Anakupa mwanzo mpya. Power in the name of Jesus. Power of the Holy Ghost. Power in the name of Jesus. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. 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 Hautatembea kwenye unyonge tena. Hautatembea kwenye udhaifu tena. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Let the power of the Holy Ghost begin to envelop you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwanzo mpya in the name of Jesus. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Bring her to me. Bring her to me. Bring her to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mlete, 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 mlete huyo. Mlete hapa. Bring her to me. Mlete katika jina la Yesu. Mlete hapa. Bring her. Mlete. Mnyanyue, mlete hapa.
Hananana Shekete paragada bazekete rekoriana ma Rekete paragada basan Rababababababa shana mahande Rekete paragada bashanda ragada basa Ikata paragada bazai Ekona mahanda ragada basekete reboshai Rabababababa ragada basha Rekete paragada basanderiada ba Mando ragada basata Shamana narana mahanda ragada.
Thank you, Jesus. Lift her up and bring her to me. The name of Jesus. Power of the Holy Ghost.
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Amen.
Kila kifungo kikuachie.
Amen.
Kila kifungo kikuachie.
Amen.
Kila kifungo kikuachie. I command you to come out.
Amen. Amen.
Come out in the name of Jesus.
Amen.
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 The name of Jesus. The name of Jesus. Out. Out. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
She is free. She is free. She is free. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
She is free. New strength. New grace. In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
You high Jehovah. You high